Wengi katika sisi tusubiri mawasim ya mwaka, tusubiri Ramadhani mpaka Ramadhani na Idi mpaka Idi, wengine wasubiri Lailatul Qadr na husubiri masiku 10 ya mwisho. Zote hizi ni baraka na khair, lakini kuna mausimu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametujalia ndani yake kila tunalolitaka katika ule msimu wa mwaka kipo ndani ya msimu kama huu. Zote, kila kitu kimo ndani ya msimu huu ambayo ni siku ya Ijumaa. Kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, siku nzuri iliyotokewa na jua ni siku ya Ijumaa. Siku ya Ijumaa kuna takhsis ya Mwenyezi Mungu kwetu sisi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameijalia kwa fadhila hii. Wanazuoni wamesema kwamba haipatikani siku katika mwaka mzima iliyo bora kuliko siku ya Ijumaa isipokuwa siku ya Arafa na siku ya Eid al-Fitri na Eid al-Adha. Pia ni bora kuliko siku za Ramadhani ambayo sisi twaingoja mwaka baada ya mwaka. Kila mmoja katika sisi yosubiri Ramadhani, yosubiri kumi la mwisho. Siku ya Ijumaa ni bora kuliko siku za Ramadhani. Asema alayhi salatu wassalam, mwenye kuosha kichwa chake na akaoga mwili wake na akaenda mapema msikitini na akatembea wala asipande, akakaribia kwa imamu na akasikiliza, basi hupata kwa kila hatua amali ya mwaka mmoja, thawabu za kufunga na qiyamul layl. Kwa hivyo twaweza tukafupisha zile adab ambazo twapatia fadhila kama hizi na nyinginezo katika fadhail, adabu tano kwa ajili ya kujitayarisha na Jumaa na adabu tano ambazo zitakuwa katika Ijumaa. Adabu tano za kujitayarisha ni kuoga. Ametaja baadhi yao, wamesema kwamba ni wajib kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kwamba kuoga Ijumaa ni wajib kwa kila aliyeota, yani kwa kila baligh, na kuvaa nguo mzuri, na yatakana kwamba mtu aache nguo yake nzuri kabisa kwa ajili ya siku ya Ijumaa, na taban kama itakuwa ni nyeupe ni afadhali, kwa sababu ni sunna na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipenda nyeupe. Ya tatu ni kujitia manukato, yani upate kitu katika utur ama mafuta mazuri ama udi. Ya nne ni kukata makucha na afanye zile khisalul fitra ambazo ni mashhur, kukata makucha na mambo mengineyo. Ya tano ni kujipaka mafuta katika usiku wa Ijumaa ama mchana wake, ajipake kidogo mafuta. Atakapofanya mambo matano haya atakuwa amefanya sunna za kujitayarisha na siku ya Ijumaa. Kisha atoke aelekee msikitini. Na katika kwenda msikitini vile vile kuna adabu tano. Ya kwanza ni kutembea, ikiwa yuwaweza ama msikiti uko karibu yuwatembea ama apande. Kisha kutembea kwake kutoka liliposimama gari mpaka msikitini, inshallah Mwenyezi Mungu atamhesabia thawabu za kutembea ambayo mtu hupata thawabu kubwa kwa jambo hilo. Ya pili ni kwenda mapema, aingie mlangoni msikitini kabla khatibu hajapanda mimbar. Na hapa kuna maana mzuri yani athiri daiman hadithi aliyotaja Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba katika kila mlango katika mlango wa msikitini kuna malaika wanaandika jina la anaingia mwanzo na mwingine, mpaka akipanda khatibu mimbar hufunga vitabu vyao na wakaa wanasikiliza khatibu. Sunna ya tatu ya Ijumaa ni tahiyatul masjid. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuamrisha tusikae mpaka baada ya kuswali raka mbili tahiyatul masjid. Hata kama tayari khatibu kashapanda mimbar hakuna neno, hata kama khatibu yukhtubu vile vile ni sunna kwa mtu kuswali tahiyatul masjid, na ni sunna kusonga na kukaribia kuwa karibu na imam. Na shangaa baadhi ya watu pengine huja mapema na aende pengine atafute ukuta kule mwisho wa msikiti, na aende ategemee ukuta kule mwisho kabisa. Pamoja na kwamba sunna ni kwamba mtu akiingia ni atafute mahali ya karibu na imamu kabisa. Kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kukaribia na imamu na ukasikiliza. Sunna ya tano ni kusikiliza. Mtu asikilize. Baadhi ya watu utawapata pengine msikitini yuasinzia ama amelala, khutba yote amelala. Masha Allah, hapati utulivu wa usingizi isipokuwa katika khutba, isipokuwa wakati huu, katika wakati huu. Mara nyingine subhanallah, utapata watu wengi wamelala wakati wa khutba, basi hupitwa na thawabu kubwa. Kusikiliza ni kitu muhimu na kuacha mambo ya upuzi, kwa sababu kuna baadhi ya vitu watu hukosea ndani yake. Baadhi ya watu hupoteza thawabu zao. Baadhi ya watu utawaona yuasoma message wakati wa khutba ya Ijumaa, yuwafungua simu. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesheria mwenye kuchezesha kijiwe kwamba katika Ijumaa mwenye kuchezesha kijiwe basi amefanya laghu, na mwenye kufanya laghu basi hana Ijumaa. Mwenye kumwambia mwenzake sikiliza basi huwa ameharibu, na mwenye kuharibu huwa hana Ijumaa. Siku ya Ijumaa na usiku wa Ijumaa zina adab zinazofungamana na nje ya swala.
Ya kwanza ni kusoma Suratul Kahf ambayo ameishiria Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba mwenye kusoma Suratul Kahf siku ya Ijumaa mtu huyo huwa na nuru mpaka Ijumaa inayokuja, na ni kinga kwetu sisi na ni hifadhi kwetu sisi kutokamana na fitna za Almasihi Dajjal. Mwenyezi Mungu atulinde na fitna zake na utangulizi wa fitna zake. Sunna ya pili katika sunna za siku ya Ijumaa na usiku wa Juma ni kitu ambacho amekiomba kwetu sisi Mtume sallallahu alayhi wasallam haswa. Ametuambia alayhi salatu wassalam, zidisheni kutokamana na kuniswalia mimi katika usiku wa Ijumaa na mchana wa Ijumaa. Tunapomswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam swala moja, Mwenyezi Mungu hutuswalia swala 10, na swala kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni rahma. Na sunna ya tatu inayofungamana na siku ya Ijumaa ni kuzidisha dua na kusubiri saatul ijaba. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia kwamba siku ya Ijumaa kuna saa hatoiafiki Muislamu saa hiyo na akamwomba Mwenyezi Mungu isipokuwa Mwenyezi Mungu humpa. Saa hii yaitwa saatul ijaba. Wanazuoni wengi na wengi katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kama Saidina Ali na Sayyidatina Fatima Zahra na wengi katika masahaba wakubwa wanasema kwamba saatul ijaba ni saa ya mwisho kabla ya kuzama jua. Katika mambo muhimu ambayo Muislamu yatakana atanabahi nayo ni kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuhisi kwake katika siku hii kwa maana ya mapenzi ya Mwenyezi Mungu kwetu sisi na kumpenda kwetu sisi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na huo ndio msingi ambao umesimamia mafhumu ya kumfuata kwetu Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam.